Naam, mtazamaji, siku chache tu baada ya viongozi wa chama cha ODM kuweza kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, sasa naibu wa rais Rigathi Gachagua amefunguka na kuweza kutoa onyo kali kwa viongozi ambao wanamezea mate nafasi yake, ambapo sasa Gachagua anasema kwamba viongozi kutoka chama cha ODM wanafaa kuweza kuheshimu viongozi wa chama cha UDA na pia viongozi wa Kenya Kwanza, na ambapo Rigathi Gachagua amesema kwamba nafasi yake bado ataendelea kuitetea na hakuna mtu yeyote ambaye atakuwa anachukua nafasi yake. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa kuna baadhi ya viongozi ambao wanamezea mate kiti cha urais ama unaibu wa rais hapa nchini Kenya, ambapo sasa wengi wanasema kwamba huenda Rais William Ruto akamtema yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua na kisha kuweza kuteua baadhi ya viongozi kutoka eneo la Nyanza kuwa kwenye nafasi hiyo, ambapo sasa wengi wanasema kwamba huenda yule ambaye ni mheshimiwa ambaye ni Opiyo Wandayi ama vile vile Mheshimiwa John Mbadi ama yule ambaye ni governor wa Homa Bay Gladys Wanga wakaweza kupewa nafasi ya kuwa wagombea wenza wa Rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027, na ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Rigathi Gachagua amejipata kona mbaya na ambapo huenda akaweza kutemwa nje, lakini Gachagua amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa viongozi kadhaa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na pia viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya na vile wale ambao ni viongozi wa chama cha ODM wanafaa kuacha tamaa ya kuweza kutaka kuchukua nafasi ya kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unaona kwamba Rigathi Gachagua ataendelea kuhudumu kama naibu wa rais hapa nchini Kenya ama unafikiria kwamba Rais William Ruto huenda akamtema Rigathi Gachagua 2027? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.